Ukumbuke kwamba niliokoka kwenye mkutano huu. Tunaongea kama tunakubembeleza, wakati fulani tunaongea kama tunatishia, na wahubiri wengi wa miaka hii wanasema kuna injili za kutishia, lakini ndivyo neno la Mungu lilivyo. Kama upo haujaokoka, nitoe nafasi tu ya upendeleo, maana naweza nikafunga nikamaliza, lakini moyo wako kama uko tayari kumpa Yesu, ni vizuri kabisa ukanyoosha mkono wako hapo ulipo, ukasalenda kwa Mungu, ukaacha kazi za shetani zote, utengeneze kule utaka kuishia, utengeneze maisha yako ya baadaye. Kama mwimbo anavyosema, nitamjua Bwana wangu, nitamjua ambaye leo tunatumika, tunamhubiri, hatujamuona, tunaziona kazi zake. Juzi tumeenda na kijana, tulikuwa Malinyi kule ndani, gari tuliyopanda ekseli ikakatika, tuko kwenye gari mwendo mkali, tukabaki tu gari limekita hivyo tu, lakini tukamshukuru Mungu tukatoka salama. Tulikuwa kwenye kazi yake. Maisha ya mwanadamu hatujui, hatujui. Mwezi wa 10 tulikuwa huko, tuko kwenye mteremko mkali, lakini ashukuriwe Yesu. Yote na yote yanatufundisha, yote na yote yanatupa ujasiri wa kusimama kwamba yuko Mungu tunayemtumikia. Jioni hii tunapomaliza mkutano huu, nyosha mkono wako unayosema nampa Yesu maisha, ili tuombe pamoja na wewe. Wala usimuulize jirani yako, ni wewe na moyo wako ndio inatakiwa seme, mimi nampa Yesu maisha yangu. Nyosha mkono hapo ulipo, unayetaka kutengeneza maisha yako, na Yesu maisha yako, nyosha mkono wako, alafu nitaomba na wewe. Asante sana, Mungu akubariki. Wengine wote inamisha kichwa. Tuko kwenye ukingo wa mwaka, mambo mengi, matukio ya ajabu ajabu yanayotokea. Nyosha mkono tu, usimwogope mtu. Mwanadamu atafanya nini kwako? Nyosha mkono hapo, niko na kungoja. Nyosha mkono ninapoendelea kuongea. Nyosha mkono tu namna hii, usimwangalie mtu. Nyosha mkono namna hii. Asante sana, asante sana wewe unayesema nampa Yesu maisha yangu. Asante sana kwa mkono huo. Inua mwingine mkono, inua juu tu namna hii. Asante sana, asante sana, asante sana wote wanaomaanisha dunia hii tunapita, dunia hii ya kitambo kidogo. Walikuwepo baba zetu wahubiri waliomhubiri Yesu kwa kumaanisha, wakasema tunaenda nyumbani, walijua wana nyumbani kwao. Na sisi tunapohubiri leo, lazima ufahamu heshima yako ulionayo kuna siku inabadilika. Funika macho, inamisha kichwa. Heshima ya mwanadamu ni ya dakika chache, ni ya muda mfupi. Nyosha mkono wako nimalize, sina mengi ya kusema. Nyosha mkono wako ili tuombe, tuombe na wewe, tukulete kwa Kristo Yesu, uwe rafiki wa Yesu. Bwana tume malaika wake kukulinda. Bwana, hata shetani angejaribu kuja kwako, Mungu atume malaika wake wa nuru. Nuru yake yafaa sana, nuru yake shetani haiparamii. Shetani hawezi kuisogelea. Alisogelea kwenye mwili wa Musa, maiti ile ilipotokea, shetani akasogea, malaika wa nuru akatokea. Kuwa shetani huko ana nguvu tena. Asante, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Naomba Mchungaji Mwambegele, hebu waongoze watu hawa sala ya toba. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nitamjua Yesu. Imba kwa moyo wote. Siku gani? Imba kwa moyo wote. Hey.